Waumini wa dini ya Kikristo hapa nchini wameungana na wengine kote duniani katika ibada ya Ijumaa Kuu, huku maaskofu walioongoza ibada hiyo wakiwahimiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona na kuombea mataifa yaliyoathiriwa zaidi na ugonjwa huo kote duniani. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Ni sehemu ya ibada ya Ijumaa Kuu ikiwa ni kumbukumbu ya kuteswa hadi kufa kwa Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na ibada hiyo kwa mwaka huu duniani kote imekuwa ya tofauti baada ya waumini katika makanisa mbalimbali kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, na maaskofu kutumia fursa hiyo kusisitiza umakini wa kuepuka ugonjwa wa korona.
Lakini tunapomwomba pia ni muhimu tukazingatia yale tunayoelekezewa hasa na viongozi wetu, wataalamu wa afya, kwa namna ambayo itatufanya tusije tukachangia maambukizi. Basi nadhani tukizingatia hayo tunaweza kuendelea bado kutumainia huruma ya Mungu.
Siku hii ya leo. Lakini pia tumetumia siku hii ya leo ya Ijumaa Kuu kwa pamoja kuweza kumuomba Mungu ili aweze kutusaidia na kutuponya na kutulinda na gonjwa hili hatari kama Watanzania, lakini pia kuwapa nafuu na kuwaponya ambao tayari wameshapata maambukizi. Lakini pia tumetumia ibada hii ya leo kuweza kutoa elimu ya namna ya hatari ya gonjwa hili na namna ya kuweza kuchukua tahadhari kwa kila mmoja wetu kujilinda na kuwalinda wengine.
Katika makanisa mbalimbali utaratibu wa ibada umebadilishwa ikiwa ni sehemu ya kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Hali hii je, imepokelewa vipi na waumini wanaotumia makanisa hayo kwa sasa?
Huwa tunapoingia tunanawa kwa maji ambayo yana dawa, na vile vile kanisani tunakaa kwa umbali ambao zamani benchi inaweza kukaa watu 8 mpaka 9, lakini sasa hivi tunakaa watu watano watano, tahadhari ya yani kwa muda wa kama mita moja moja hivi.
Nachukua tahadhari ya kwanza kabisa ni kunawa mikono. Kunawa mikono kwa ile sabuni kama ilivyoelekezwa, lakini pia kukaa bila kubanana. Na hii nashukuru sana kanisa limesikiliza maelekezo ya serikali na tulifanya hivyo, hatujabanana.
Ibada ya Ijumaa Kuu, ambapo ibada hii ni kumbukizi ya miaka zaidi ya 2000 ya mateso ya Yesu Kristo pale msalabani. Na ibada ya mwaka huu katika makanisa mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam imekuwa tofauti kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, na waumini wamechukua tahadhari katika makanisa hayo. Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.